Inaruhusiwa.
Jamani, kaongea kitu gani kingine labda?
Amesema kwamba atajipanga mechi ya Zanzibar kule anawaua.
Anajipanga yeye.
Kuwa nime dada mbea huyu.
Hata leo pia akasema mmewaotea.
Umesikia alivyosema eti anawaua.
Hata leo pia akasema mmewaotea.
Umeotea. Sawa.
Pia
Leo sasa kwa mara ya Kwa mara ya kwanza leo Thabiti Zakaria anafanya interview, Azam ilikuwa imeshinda.
ni kweli, ni kweli.
Normally muda kama huu ndio angekuja Ibwe sasa. Kwa hiyo huyu ni msemaji wa kwenye Dhiki, Faraja ni Ibwe. Leo Ibwe yuko Dar es Salaam, maliza baba.
Kwa hii ni dhiki.
Si umeshinda?
Ni bahati yake imeanguka.
Nakwambia umeshinda, maliza hiyo si Elezea waandishi sio mimi.
Sio bahati. Ngoja nimueleze huyu, ngoja nimueleze huyu. Mimi sio mzungumzaji wa Azam. Nimemwachia Hashimu Ibwe. Mimi niko pale juu. Kwa hiyo panapotokea dharura kama hizi ndio naweza nikaongea, lakini sio kwamba mimi imetokea Azam naongea Zaka, itakuwa sio sawa. Mimi sio sawa.
Babu, hongera kwa mchezo wa leo.
Karibuni sana.
Tulizungumza namna ambavyo unatamani kupata matokeo ya ushindi na kucheza hatua ya fainali. Umefanikiwa, tuambie.
Ya, ni jambo zuri kwetu na huu mchezo ulikuwa unabeba hatima yetu ya msimu huu kwa sababu hadi sasa katika mashindano yaliyokuwa yamebakia, mashindano ambayo sisi wenyewe kama tukitaka kushinda na tushinde ni haya, kwa sababu ni sisi tu kushinda na kuchukua kombe, lakini mashindano mengine kama ligi kuu sio sisi kwamba tukishinda sisi tu tunakuwa mabingwa, baada kwa sababu hatuongozi ligi. So tutakiwa tuchukue hatima yetu mkononi wenyewe na tumefanya hivyo. Pongezi kubwa kwa wachezaji kwenye mazingira magumu sana, pambana na kushinda, jambo zuri.
Mmefuzu kwenda fainali, lakini Simba Sport Club nao wamefuzu. Mnakutana na Simba, Simba ambayo imetoka kupata ushindi wa mabao 4. Nyie mmepata magoli 3-2 dhidi ya Yanga. Mmejiandaaje kukabiliana na Simba Sport Club?
Mechi ndio imeisha, hatuwezi kujiandaa sasa hivi. Mechi si unajua imeisha sasa hivi. Lakini hata hivyo mechi ni lini hiyo mechi na Simba?
Bado bado, lakini msemaji wa Simba amesema kwamba ambaye hajipendi ajiandae aende akacheze fainali.
Sasa hatuwezi hata kujiandaa Okay, kauli nzuri kuitoa kwa mtu kama yeye, lakini kwa mtu class kama mimi siwezi kusema hivyo hata kidogo. Sisi tumeshinda mchezo huu, tunafurahi, lakini huu mchezo umeshakwisha. Sasa tunakwenda kujiandaa na mchezo unaofuata ambao ni wa ligi kuu. Huu ndio mchezo ambao tunauanza. Hii michezo mingine ambayo iko mbali huku sisi sasa hivi tunaweka pembeni kwanza. Utafika wakati tutazungumzia huo mchezo.
Babu, kabla ya kupata ushindi kwa mabao 3-2, mwishoni mwa dakika 90 mliweza kupata uongozi wa mabao 2 kabla ya Mwamnyeto kuweza kusawazisha na kuwa 2-2. Nataka kujua tu hali uliyokuwa nayo kwa wakati ule kabla ya Mwamnyeto kusawazisha.
Kwanza hatukuongoza mbili, tuliongoza moja wakasawazisha na tukaongoza tena. Haikuwa deficit ya goli mbili. Lakini kwenye football yoyote inatokea, yani unaweza wakaongoza mpinzani na ukaenda ukashinda. So wakati mpira hujaisha, mimi huwa siko kwenye wakati mgumu sana, hata kama tuko nyuma hata goli tatu, lakini ukiangalia muda bado unaruhusu, chochote kinaweza kutokea, na timu yangu naiamini. Hapa hapa kwenye uwanja huu tulikuwa tunaongozwa 2-0 na Pamba, tukashinda hapa hapa. Of course tulirudi tupindua matokeo na ikawa 2-2. So sio kitu cha kuogopa sana ukiwa kwenye mpira. Ukiwa kwenye mpira watu kuongoza na wewe kupindua meza au wewe kuongoza watu kusawazisha na kushinda wao ni kawaida kwenye mpira. So sio kwamba ukiwa unaongoza ndio tayari unaona kazi umeshaimaliza, au kama wanakuongoza wapinzani basi unaona kabisa hii mechi ishakwisha kwetu. Hapana, acha mpira uchezwe hadi mwisho, na baada ya filimbi ya mwisho ndio kwetu ikawa jambo kubwa kwamba tumeshinda. Lakini hata wakati tunaongoza 3-2, chochote kinaweza kutokea kwenye mpira, chochote kinaweza kutokea.
Himid amechukua tuzo ya mchezaji.
Asante sana.
Mimi nimewapongeza.
Inaruhusiwa.
Nimewapongeza.
Jamani, kaongea kitu gani kingine labda?
Amesema kwamba atajipanga mechi ya Zanzibar kule anawaua.
Anajipanga yeye.
Kuwa nime dada mbea huyu.
Hata leo pia akasema mmewaotea.
Umesikia alivyosema eti anawaua.
Hata leo pia akasema mmewaotea.
Umeotea. Sawa.
Pia
Leo sasa kwa mara ya kwanza kwa mara ya kwanza leo Thabiti Zakaria anafanya interview, Azam ilikuwa imeshinda.
ni kweli, ni kweli.
Normally muda kama huu ndio angekuja Ibwe sasa. Kwa hiyo huyu ni msemaji wa kwenye Dhiki, Faraja ni Ibwe. Leo Ibwe yuko Dar es Salaam, maliza baba.
Kwa hii ni dhiki.
Si umeshinda?
Ni bahati yake imeanguka.
Nakwambia umeshinda, maliza hiyo si Elezea waandishi sio mimi.
Sio bahati. Ngoja nimueleze huyu, ngoja nimueleze huyu. Mimi sio mzungumzaji wa Azam. Nimemwachia Hashimu Ibwe. Mimi niko pale juu. Kwa hiyo panapotokea dharura kama hizi ndio naweza nikaongea, lakini sio kwamba mimi imetokea Azam naongea Zaka, itakuwa Sio sawa, sio sawa.
Babu, hongera kwa mchezo wa leo.
Karibuni sana.
Tulizungumza namna ambavyo unatamani kupata matokeo ya ushindi na kucheza hatua ya fainali. Umefanikiwa, tuambie.
Ya, ni jambo zuri kwetu na huu mchezo ulikuwa unabeba hatima yetu ya msimu huu kwa sababu hadi sasa katika mashindano yaliyokuwa yamebakia, mashindano ambayo sisi wenyewe kama tukitaka kushinda na tushinde ni haya, kwa sababu ni sisi tukushinda na kuchukua kombe, lakini mashindano mengine kama ligi kuu sio sisi kwamba tukishinda sisi tu tunakuwa mabingwa baada, kwa sababu hatuongozi ligi. So tutakiwa tuchukue hatima yetu mkononi wenyewe na tumefanya hivyo. Pongezi kubwa kwa wachezaji kwenye mazingira magumu sana, pambana na kushinda, jambo zuri.
Mmefuzu kwenda fainali, lakini Simba Sport Club nao wamefuzu. Mnakutana na Simba, Simba ambayo imetoka kupata ushindi wa mabao 4. Nyie mmepata magoli 3-2 dhidi ya Yanga. Mmejiandaaje kukabiliana na Simba Sport Club?
Mechi ndio imeisha, hatuwezi kujiandaa sasa hivi. Mechi si unajua imeisha sasa hivi. Lakini hata hivyo mechi ni lini hiyo mechi na Simba?
Bado bado, lakini msemaji wa Simba amesema kwamba ambaye hajipendi ajiandae aende akacheze fainali.
Sasa hatuwezi hata kujiandaa tayari. Okay, kauli nzuri kuitoa kwa mtu kama yeye, lakini kwa mtu class kama mimi siwezi kusema hivyo hata kidogo. Sisi tumeshinda mchezo huu, tunafurahi, lakini huu mchezo umeshakwisha. Sasa tunakwenda kujiandaa na mchezo unaofuata ambao ni wa ligi kuu. Huu ndio mchezo ambao tunauanza. Hii michezo mingine ambayo iko mbali huku sisi sasa hivi tunaweka pembeni kwanza. Utafika wakati tutazungumzia huo mchezo.
Babu, kabla ya kupata ushindi kwa mabao 3-2 mwishoni mwa dakika 90 mliweza kupata uongozi wa mabao mawili kabla ya Mwamnyeto kuweza kusawazisha na kuwa 2-2. Nataka kujua tu hali uliyokuwa nayo kwa wakati ule kabla ya Mwamnyeto kusawazisha.
Kwanza hatukuongoza mbili, tuliongoza moja wakasawazisha na tukaongoza tena. Haikuwa deficit ya goli mbili. Lakini kwenye football yoyote inatokea, yani unaweza wakaongoza mpinzani na ukaenda ukashinda. So wakati mpira hujaisha, mimi huwa siko kwenye wakati mgumu sana, hata kama tuko nyuma hata goli tatu, lakini ukiangalia muda bado unaruhusu, chochote kinaweza kutokea, na timu yangu naiamini. Hapa hapa kwenye uwanja huu tulikuwa tunaongozwa 2-0 na Pamba, tukashinda hapa hapa. Of course tulirudi tupindua matokeo na ikawa 2-2. So sio kitu cha kuogopa sana ukiwa kwenye mpira. Ukiwa kwenye mpira watu kuongoza na wewe kupindua meza au wewe kuongoza watu kusawazisha na kushinda wao ni kawaida kwenye mpira. So sio kwamba ukiwa unaongoza ndio tayari unaona kazi umeshaimaliza, au kama wanakuongoza wapinzani basi unaona kabisa hii mechi ishakwisha kwetu. Hapana. Acha mpira uchezwe hadi mwisho, na baada ya filimbi ya mwisho ndio kwetu ikawa jambo kubwa kwamba tumeshinda. Lakini hata wakati tunaongoza 3-2, chochote kingeweza kutokea kwenye mpira, chochote kingeweza kutokea.
Himid amechukua tuzo ya mchezaji.
Asante sana.